Mchezaji anayetoka kunako klabu ya Simba kwingine anaonekana ni dhahabu. Hii imekuja kujidhihirisha baada ya aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba Papa Ousmane Sakho kuweza kusajiliwa na timu ya Raja Casablanca ya Morocco, ambapo unaambiwa sasa ni rasmi mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba amesaini mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha Raja Casablanca ya nchini Morocco kama mchezaji huru. Sakho kiwango chake toka alipotoka Simba kilisuasua kwenye timu aliyoenda kwa sababu haikuwa timu ya ushindani kimpira kama mwanzoni yeye aliyotarajia. Kwa sasa amerudi tena Afrika tena kushiriki mashindano ya CAF Champions League. Mnaweza kumuona tena Dar es Salaam kwa kuwa timu hizo zote zimeweza kufuzu makundi. Kwa hiyo kama itaingia makundi na timu ya Yanga, basi tutamwona tena Dar es Salaam kwa kuwa timu hiyo italazimika kuja Dar es Salaam kuweza kucheza mtoano au kuonekana na timu na kuonekana sehemu nyingine tofauti na Dar es Salaam kama kundi la Yanga halitakuwa na Raja Casablanca. Hii ni baada ya mchezaji huyu kuweza kuonyesha kiwango cha chini kunako klabu ya Simba, lakini baadaye alipata ofa ya kwenda kwenye timu nyingine huko nje ya bara la Afrika, lakini baadaye ndipo ambapo Raja Casablanca wakaona ni mali ambayo imetupwa jalalani na ndipo akamchukua, na sasa amesaini miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya Raja Atletico Casablanca ya Morocco, ambapo Raja Casablanca watamtumia mchezaji huyu kwa mashindano tofauti tofauti kwenye ligi ya ndani, lakini pia hata kwenye ligi nyingine za kimataifa kama CAF Champion Ligi ambayo kwa sasa wameweza kutinga hatua ya makundi, ambapo wanasubiri ni muda gani wataweza kupangwa kwenye makundi na ni timu zipi ambazo watakutana nazo kwenye hatua ya makundi, ambapo kwa ukanda wa Afrika Mashariki timu ya Yanga ndiyo ambayo imeweza kuingia kwenye klabu bingwa makundi, klabu bingwa barani Afrika. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.